Kipindi yuko mwanachuo kama sisi, kama mimi, kama wewe, alianzaje anzaje yani? Yaani ilikuwaje kuwaje zile process mpaka kufikia sasa hivi?
Ni swali kama la mtego. Mimi nimejitoa kumtumikia Mungu pamoja na wanakasfeta wenzangu. Kwa toka nimefika mwaka wa kwanza nimekuwa mwaminifu karibu katika kila jambo ndani ya tawi, katika wilaya, kwa mkoa, kwa taifa. Nadhani CASFETA ni platform nzuri sana kama unataka kumtumikia Mungu na unataka kwenda mbali. Utakuwa kiongozi hapa. Na kipindi sijawa kiongozi wa wilaya, nilikuwa naongoza praise ya wilaya. Kwa alikuwa anakosekana mtu wa kuimbisha, unakuta kwa Joint Mass mimi naimbisha. Nakosekana mtu wa kuhubiri, imetokea tu amekosekana na hubiri mwenyewe, kikitokea chochote weka hivyo. Humu ndani tumefanya visitation nyingi sana. Na toka tumefika mwaka wa kwanza, nakumbuka visitation ya kwanza mwaka 2020 mwezi wa 3 ndio nilipewa kuhubiri, tulienda Mbalizi. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu na wanafunzi wenzetu na Mungu anajidhihirisha, imekuwa ni sehemu nzuri ya Mungu kutuinua. Saizi hatuna haja ya kutumika sana na wanafunzi. Unaweza kukuta unaitwa kanisani kwenye kanisa fulani kuhudumu, unaweza kuitwa sehemu fulani kuongea kuhusu mambo ya elimu, kuongea kuhusu mambo ya afya. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba tumetumia njia yoyote tofauti na hii platform ambayo ni CASFETA. Utendaji kazi wangu wa hapa toka nimefika mwaka wa kwanza ndio ambao umetanua mipaka yangu. Wachungaji wengi sana wananiita ni kwa sababu wameniona labda kwenye Joint Mass, labda kwenye Easter Conference, au wamesikia habari za mwendelezo wa tawi letu na mambo ambayo tunayafanya. Kutokea hapa ndo sema nikaanza kutanuka hasa katika eneo la kihuduma na mambo mengine ya kufahamika na vitu vingine kama hivyo. Asante.